Karama isiyokosolewa kosolewa nayo vile vile haistawi. Lakini kukosolewa kosolewa nalo ni jaribu, sivyo? Nafikiri Yesu pale Nazareti, kama jamii yake siku ile isingemtazama kwa dharau, una nini wewe? Wewe si mtoto wa seremala, una nini wewe? Wewe si kasichana kale Maria ndo mama yake wewe, una nini wewe? Akatoa maneno yake ya kuwaonya. Walimtoa benzi vizuri sana. Wewe ungekata tamaa na injili ingeishia siku ile. Lakini nataka kukuambia tendo lile lilikuwa na maana sana, kwamba injili ya Yesu au yeye wangempokea vizuri. Tuongee kwa perspectives za kibinadamu, kama siku ile wangempokea vizuri, injili ingegeuka kuwa ya kikabila. Angebaki pale pale Nazareti. Leo naenda kwa shangazi kupeleka injili, leo naenda kwa mama mdogo, unazunguka zunguka hapa hapa. Lakini lilipokuja lile jaribu la kumtoa benzi, kumparambasa nyumbani kwake, ndio huyu injili Kapernaum. Kesho napo unakumbuka, hapana, naelekea Yeriko. Haya, kule Kapernaum watu wakamshawisha baki baki tena. Siku ile injili iliponoga, so ngoja niende kwingine, kwa sababu ya hilo nilikuja. Yote yaliyomfuata Yesu yalikuwa ni majaribu, ni majaribu, ni majaribu, na aliyapa tafsiri nzuri, akabaki kuwa mwenye furaha. Hatupotezi njia. Toa tafsiri nzuri kwa majaribu yanayokukuta na ushughulike nayo, ubaki kuwa mwenye furaha. Tunakwenda pamoja? Haya, jitahidi kuwa mwenye furaha. Nimesema toa tafsiri nzuri kwa majaribu yanayokukuta, shughulika nayo yakupe furaha, uweze kuwa mjumbe wa furaha.